Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala habibihi Mustafa, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena kwa ajili ya kuelezea baadhi ya maudhui yanayojadiliwa katika Ulumul Quran kupitia kitabu cha Al-Qawaid Al-Asasiya cha Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Mwenyezi Mungu atupe manufaa ya kitabu hichi na mualifu wake. Katika Qur'ani kuna mambo ambayo yajadiliwa na yazungumzwa ni masala ya majina yaliyotajika ndani ya Qur'ani. Bila shaka kitabu cha Qur'ani kimetaja majina kama tunavyojua ya vitu maalumu ambavyo vya majina ya watu, majina ya vitu na miji na sehemu maalum ambazo tutaita ni asma'u alam ama ni asma'u ambayo ni ya kitu maalum cha mtu fulani, yani ambacho si cha kuenea. Qur'ani ya kuenea watu wote, lakini imetaja pia watu maalumu kwa majina yao. Natuambia fil Qur'an ma waqa fil Qur'ani min al-asma'i, majina ya watu, asma'u alama kusudiwa hapa, walkuna na kunya, majina yale ambayo yanasibishwa na mtu na babake, wal alqab na alqab kama ziko tutaelezea hapa kitu gani ambacho kiko na gani ambacho hakuna. Fil Qur'an min asma'il anbiya'i wal mursalin 25, katika Qur'ani majina ya mitume na ya manabii na mitume, tukielezea kwamba nabii ni mtu ambaye ametumilizwa yeye mwenyewe bila kuhitajia kwenda kwa watu wengine. Yeye mwenyewe ana cheo cha kwamba ni mtu mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini si jukumu lake la msingi la kwenda kwa watu kuelezea ile dawa kwa watu wengine. Aweza kuwaelezea watu na watu mkusudia, lakini si jukumu lake maalumu kama vile ilivyokuwa kina mursalin ama rasul. Majina yaliyoko katika Qur'ani ya mitume ni 25, wa hum mashahiruhum, na hao ndio ni maarufu, ndio wanaojulikana zaidi. Moja ni Adam Abul Bashar, ni Adam alayhi salam, wa Nuhun na Nabii Allah Nuh, wa Idris na Nabii Allah Idris, wa Ibrahim, wa Ismail, wa huwa akbar walad Ibrahim, Ismail ndiye mkubwa katika watoto wa Ibrahim, wa Ishaq ulida baada Ismail bi 14 sana, Ishaq aliyozaliwa baada Ibrahim kwa miaka 14, wa Yaqub na Yaqub ya mjukuu wake huyu Ishaq ama mjukuu wake Ibrahim, asha mia wa sabina wa saba wa arbaini, aliishi miaka 147. Wa Yusuf bin Yaqub wa bin Ishaq bin Ibrahim, ambaye itakuwa ni mtoto ama ni mjukuu ama kitukuu cha nani? Cha Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Wa Lut na Lut, qala Ibn Ishaq, ametueleza Ibn Ishaq, huwa Lut bin Harun bin Azar, huyu ni Lut bin Harun bin Azar, au wengine waita bin Haran. Lut bin Haran bin Azar ni kijana cha ndugu yake nani? Ibrahim alayhi salam. Ule ni Ibrahim bin Azar na huyu ni Lut bin Harun ama Haran bin Azar. Wa Hud wa Salih wa Shuaib wa Musa, wote hao ni mitume ambao tunajua majina yao na visa vyao tuvifahamu. Wa Dhulkifli wa Yunus wa Ilyasa wa Yasa wa Zakaria wa Yahya waladuhu, kijana cha nani? Kijana cha Zakaria Yahya, wa Isa wa Muhammad alayhi wa alayhim salatu wassalam, na nani? Na Muhammad, rehma na amani ziwateremkie wao. Hayo ni majina maalum kama tulivyoelezea ya mitume. Mitume kwa jumla ametajwa, lakini majina ya watu kila mmoja na jina lake pia yametajwa kama hivyo tulivyoeleza, lakini si wote. Wako mitume wengi ambao tuamini wako katika walikuja, lakini hakutajwa majina yao katika Qur'ani. Hawa 25 ndio ambao wametajwa, na ni lazima kila mmoja katika Uislamu ajue majina ya hawa mitume 25. Wa fihi min asma'il malaika, katika Qur'ani kadhalika kuna majina ya malaika, majina ya malaika. Mmoja wao ni Jibril na Mikail wa Malik ambaye ni khazin Jahannam, aliponena ya Maliku liyaqdi alaina rabbuka, iko katika Katika Qur'ani imetajwa namna hiyo, wa Harut wa Marut katika wama unzila ala almalakaini Harut wa Marut ala khilafin fihima, licha kwamba kuna tofauti ya wanazuoni wanaosema kwamba ni malaika ama walikuwa watu sampuli gani. Taib, je, katika Qur'ani kumetajwa masahaba? Wa fihi min ashabi sahaba asma'i sahaba Zaid bin Haritha hibu Nabii sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zaid ndiye pekee yake aliyetajwa katika Qur'ani katika jina lake, kwa jina lake. Waliobakia masahaba wote, si Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali, si wengine wakubwa wakubwa, hawakutajwa isipokuwa huyo kipenzi cha Mtume Zaid bin Haritha alipomwambia Mtume sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falamma qadha Zaidun minha wataran, mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo ametajwa Zaid kwa jina lake. Wa fi min asma'i almutaqaddimina ghairi al-anbiya'i wa rusul Imran Abu Maryam. Imran Abu Maryam pale idh qalat imra'atu Imran, Imran ametajwa. Wa Uzair wa Tubba, ahum khairun am qaumu Tubba, na mengine na sehemu nyingine. Wa Luqman na Luqman, hawa wote kuna khilafu ama kuna wengine kuna khilafu kwamba ni mtume ama si mtume kama huyu Uzair, wengine nasema kwamba si mtume. Wa Luqman wa Yusuf alladhi fi suratu Ghafir, na Yusuf aliyotajwa katika suratu Ghafir alipoeleza qad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati, alipomwambia kwamba alipo ule mu'min al Firaun alipoelezea kuhusu Yusuf kwamba aliwajia. Sasa wanazuoni wamekhtalifiana kwamba huyu ni Yusuf ule ule nabii ama ni Yusuf mwingine. Wengine wakasema kwamba la, ni Yusuf mwingine, huyo si Yusuf ule bin Ishaq. Wa Yaqub fi awali surat Maryam, kadhalika Yaqub alitajwa mwanzo wa suratu Maryam, yarithuni warithu min ali Yaquba, kadhalika huyu ala qaulin. Hizi mbili Yusuf na Yaqub si mitume wale tunawajua majina ya watu wengine. Wa Taqi fi qawlihi fiha, katika hiyo suratu Maryam, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, inavyosemekana ni kwamba innahu ismu rajulin kana min amthali nnas, alikuwa ni mtu mzuri, ni mtu wa kupigiwa mfano, ni mtu wa kupendeza. Ndio Sayyidatuna Maryam alayha salam akamwambia, ikiwa wewe ni huyo taqi, ikiwa wewe ni huyo mtu mzuri, basi ni kama huyo mtu mzuri, basi mimi najilinda na wewe, nastaki balaa zako. Alipojua na Sayyidina Jibril kama sura ya mtu. In kunta fi salahi mithla taqi, hakahu Thalabi. Je, katika Qur'ani kumetajwa wanawake? Wa fihi min asma'i nisai, wametajwa wanawake katika Qur'ani. Maryam, ametajwa Sayyidina Maryam, la ghair, si hakuna mtu mwingine zaidi ya Sayyidatuna Maryam. Waqila inna Ba'la, wengine nasema kwamba hu Ba'la fi qawlihi, jina la sanamu hili, yatad'una Ba'lan, wamuomba huyo Baal, ismu mar'atin, ina la mwanamke, ismu mar'atin kanu ya'budunaha, walikuwa wakimwabudu. Hakahu bin Askar. Wa fi min asma'i kufar, majina makafiri, Qarun, huyo Qarun, wa Azar na Azar, wa Jalut na Jalut na Haman. Wa Azar kuna tofauti pengine pia katika majina wanazuoni kwamba je, babake Ibrahim alikuwa ni Azar ama ni mtu mwingine, lakini hakutajwa katika Qur'ani. Qarun ni kafiri tunamjua, alikuwa Nabii Allah Musa, wa Azar ambaye amenasibishwa na Sayyidina Ibrahim alayhi salam kama babake, wa Jalut wa Haman. Na Jaluti katika nabii wakati pambana na Nabii Allah Daud alayhi salam katika Suratul Baqara, wa Haman na Haman ule aliokuwa msaidizi wa Firaun. Firaun mwenyewe hakutajwa kwa jina lake. Firauni ni jina la mfalme. Firauni ni jina la mfalme, ni jina la ufalme. Kwa Firauni ni jina la ufalme, ndio hakutajwa hapa katika majina ya makafiri, hakutajwa Firaun kwa sababu Firaun si jina lake maalum, ni jina la cheo. Wafihi min asma'il jin, majina ya majini pia yametajwa katika Qur'ani takatifu. Ametajwa Iblis, ametajwa Iblis ambaye ndiye abuhum Iblis. Wafihi min asma'il qabail, makabila, Yajuj wa Majuj. Hili ni kabila, si watu kwamba ni viumbe aina tofauti, ni kabila la watu ambao tabia zao ni tofauti. Wa Ad wa Thamud wa Madian wa Quraish wa Rum. Hapo Madian na Makuraish na Marum ni majina ya makabila ambayo yametajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Tayib, wa fihi min al-aqwam bil idafa qaum Nuh, kuna aqwam ametajwa kwa kudhifiwa na mitume wao kama qaumu Nuh wa qaumu Lut wa qaumu Tubba. Huyu Tubba kama tulivyoelezea ni ima alikuwa kwa ni mfalme mzuri ama ni mtu alikuwa ni mfalme ni mtume. Wa qaumu Ibrahim ashabul aika wa qila hum Madian, ni hao hao Aika na Madian. Wa ashabu rasi wa hum baqiyatu min Thamud, ni baadhi waliobakia katika watu wa Thamud. Qala Ibn Abbas, ameeleza namna hiyo Ibn Abbas. Wa qala Ikrima wa hum ashabu Yasin, ni wale watu wale katika suratu Yasin waliojiwa na watu wakapa mawaidha katika suratu Yasin. Waitwaje pale wadrib lahum mathalan ashab alqaryati jaaha almursalun idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma fa'azazna bithalithin faqalu, mpaka mwisho. Waqala Qatadatu hum qaumu Shuaib waqila hum ashabu al-ukhdud wakhtarahu Ibn Jarir. Kwa hiyo ni masala wanazoni wametaja baadhi ya tafsiri ya hizi ya ashabu rasi ni kina nani, wakawaeleza kwa maelezo tofauti tofauti. Wa fihi min asma'i al-asnam allati kanat asma'u li unas, majina ya masanamu ambayo yalikuwa ni majina ya watu, yani masanamu wamepewa majina ya watu ambao watu walipokuwa wataraji kwamba ni watu wema. Mmoja wapo ni Wud na Suwa na Yaghuth na Yauq wa Nasra, na huyo Nasra wa hiya ashabu asnamu qaumi Nuh, ni katika masanamu ya qaumu Nuh. Walata wal Uzza wa Manata hum asnamu Quraish, ni katika masanamu wa Quraish. Wakadha arrijza ama arrujza fi man qara bi adhammi bidhammi rai, arrujza kwamba ni jina la mtu. Arrijza ina maana ya uchafu, lakini hapa ikija kwa arrujza kwa qiraa nyingine nasoma kwamba ni jina la masanamu, la sanamu. Dhakara al-Akhfash fi kitab al-Wahid wal-Jam' annahu ismu sanam wal-jibt wat-taghut wa ba'al, yote hayo ni majina ya tarajio kwamba ni majina ya masanamu ambayo yametajwa katika Qur'ani. Wa fihi min asma'il bilad wal biqa', katika Qur'ani kadhalika kumetajwa majina ya miji na sehemu, wal amkina wal jibal. Biqa ni ardhi, sehemu, wal amkina ni sehemu maalum, wal jibal ni majabali. Imetajwa Bakka, ismu li Makka, Bakka kama jina moja la mji mtukufu wa Makka. Wal Madina la yakhrijuna al-a'azzu minha al-adhal wa Badr wa Uhud wa Hunain wa Jam' wa Mash wal Mashar. Zote hizo ni sehemu ambazo zimetajwa katika Qur'ani. Al-Haram wa Misr wa Babil bibabila wal Aikat wal Hijr wal Ahqaf wa Tur Saina wal Judi wa Tuwa wa ismu al-Wadi wal Kahf wal Raqim wal Arim wa Hard wa Sarim. Haya yote ni majina ya sehemu mbalimbali ambazo ziko ambazo zimetajwa katika Qur'ani kueleza sehemu kama hizo. Ni sehemu maalumu za pahala. Sio ukisema Misri maana yake ni mji, lakini haikukusudiwa mji wowote, mkusudiwa mji maalum wa Misri na mfano wa hayo. Wa akhraja Ibn Jarir an Said bin Jubair, ameelezea huyu Ibn Jarir an Said bin Jubair, ameelezea Ibn Jarir an Said bin Jubair annaha ardhun bil Yaman, kwamba hiyo Sarim ni ardhun bil Yaman, tusamma bidhalika, yaitwa hivyo. Wa Qaf wa huwa jabalu muhitun bil ardh, na Qaf ni jabali, riwaya iko kwamba Qaf ni jabali. Wal Juruz huwa ismu ardhin, ismu ardhi. Wa Taghiya kadhalika ni ismu albuqati, ni pahala pale allati ahlakat biha Thamud, ambapo Mwenyezi Mungu aliangamiza ama uhlikat biha Thamud. Hakahum al-Karmani. Wa fihi min asma'il amakin al-ukhrawiyya, katika majina ya akhira kuna sehemu ambazo zimetajwa. Wa huwa a'la makani fil al-Firdaus, kuna hiyo Firdaus ni sehemu ya pepo, ni pepo moja iliyoko Juu yasemekana kwamba ndo ala makani fil janna. Wa illiyuna qila ala makani fil janna, pia nayo hiyo ya kwanza ni ala makan na pili pia nayo ni ala makani fil janna. Kwa hivyo haipingani, tutapokwenda huko tutaziona na wanazuoni mukhtalifiana, na haya yote ni katika sampuli ya nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia mkiomba peponi, mkiomba pepo ulizani ombani alfirdaus al-a'la. Wal-kauthar nahrun fil janna wa salsabil wa tasnim ainani fil janna. Hii ni mato streams ama nini, sehemu ya kutoka ama spring ya kutoka maji ya peponi. Wasijin ismu limakani arwah al-kufar, ni pahala pa ruhu za makafiri. Wasaud ni jabalun fi jahannam kama akhrajahu at-Tirmidhi min hadith Abi Sa'id marfu'an. Wa ghay wa atham, katika sofa al-qawna ghayya wa athama wa mawbiqa wa sa'ir wa wail wa sa'il wa suhq awdiyatun fi jahannam, ni majango ya katika jahannam, ni majango mazima. Jahannam si kisima kwamba utaingia ni kisima, ukiingia wewe ni pahala padogo tu mtaingia malizike. La, ni pahala pakubwa, kuna paka majango na majabali ndani yake, ni sehemu mtakuwa mkiteseka tu watu wafuna. Wal falaq jubun fi jahannam, falaq ni kisima kiko katika moto. Wa yahmum dukhanun aswad, ni moshi mweusi huko katika hiyo hiyo jahannam. Wafihi, katika Qur'ani, min asma'il kawakib, majina ya nyota. Katika Qur'ani kuna majina ya nyota ama sayari. Ashams ni shams, moja ni shams, yani vitu vya juu. Kaukab mara nyingi waita ni sayari ama ni planet. Ama shamsi hii ni yatukuliwa ni katika nujum, ni katika stars. Ama alqamar qamar ni mwezi, watariq ni hiyo tariq, na shara ni nyota ya shara ambayo itwa Cyrus. Wa qala ba'dhum sama Allah fi alqur'ani asharata ajnasi min at-tayr, wengine kuna maelezo mengine kuhusu wanyama kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja zitu zinazoruka sampuli 10. Katika vitu vinavyoruka sampuli 10. Asalwa ni katika sampuli za ndege walipo Bani Israili, walbaudhi ni mbu aliotajwa katika Qur'ani, wadhubab na nzi, wanahl na nyuki, walankabut na buibui, waljarad na nzige, walhudhud na hudhud, walghurab na ghurab, wa ababila na hao ababil, wanaml na chungu. Ama alkuna ama kunya ambayo imetajwa katika Qur'ani ni jina ambalo lanasibishwa ima na baba ama na kijana. Katika Qur'ani limetajwa moja, falaysa fil Qur'ani minha ghair Abi Lahab, isipokuwa moja tu la huyu Abu Lahab. Abu maana yake ni babake kitu. Ukimuita mtu Abu fulan maana yake hii ni inaitwa ni sampuli za kunia, kwamba mnasibisha mtu na babake ama mamake, Ibn Abbas ama mtoto wake Ibn Abbas ama Abu Huraira na mfano kama huyo. Kwa hivyo Abu Lahab hii ni kunia imetajwa ni peke yake moja katika Qur'ani. Wasmuhu Abdul Uzza, na jina lake hakika ni Abdul Uzza. Abdul Uzza ndio jina la Abu Lahab ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemlani na amemwandikia adhabu kubwa siku ya Kiyama kwa ajili ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na japokuwa alikuwa ni mtu alifurahi Mtume alipozaliwa, lakini kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na ukweli na yeye alikuwa hakujua kwamba Mtume atakuja atadai watu masala ya ukweli na ya hakika, ikawa itakuwa ndo sababu ya uadui wake. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tukiona hakika, tukiona mambo mazuri, tukiona mambo ya kutufaa, hiyo tutanufaika nayo, tufaidike nayo. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair wa afamikum wa shukran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.